Lot of money.
Mwili unaoaminika kuwa wa aliyekuwa mwalimu wa shule ya sekondari ya wasichana ya Ng'araria ulipatikana ukiwa umetupwa katika eneo la Ndaragu, Juja, kaunti ya Kiambu Jumapili jioni. Kulingana na ripoti, marehemu alidaiwa kutekwa nyara pamoja na mke wake na watu wasiojulikana Jumamosi jioni nje ya nyumba yao huko Kihumbu, Gatanga, kaunti ya Murang'a. Wanafamilia waliokuwepo wakati mwili huo ulipotolewa walikataa kuzungumzia suala hilo. Mazingira ya tukio hilo bado hayajabainika huku polisi wakianzisha uchunguzi. Aidha, maafisa wa polisi wa kituo cha Juja walikataa kujibu chochote, wakisema kuwa suala hilo linashughulikiwa na mamlaka katika kaunti ya Murang'a ambapo kisa hicho kiliripotiwa mara ya kwanza.
Alikuwa amehijakiwa kutoka kwa huko Gatanga Kihumbwini Rukaita, akiwa karibu na kwao ama karibu na kwao nyumbani, lakini usiku sasa wakaenda na baadaye tukaona ametupwa hapa, na pia hata mimi nikamtambua, naitwa Kinuthia wa Kareu. Alikuwa amedungwa kwa saidi ya kifua, kichwa, na tena alikuwa anatoa damu. Inaonekana hakukuliwa hapa, ni kama kuletwa, ni kama walimuua wakiwa huko mbali, alafu hapa ni kama walikuwa wamekuja kumtupa.
So bibi yake alinipigia kitu 11:40 akaniuliza, "Mary, umelala?" Nikamwambia eh. Akaniambia nitumie 20K na kama hauna umpigie mama mmoja umwambie akutumie unitumie muokoe maisha yangu. Nikamuuliza, "Hani, kwani uko wapi?" Simu ikazimwa.
Security kwa hii sana sana hii section ambayo mzee alikuwa amedampiwa ni it's not good. Last year pia kumekuwa na incidents ingine ya dumping ya bodies. Ukiangalia hii section ni kuna quarries na mostly hakuna movement ya watu sana hapa usiku. So pia tungeweza kuomba pia serikali waweze kuenhance maybe operations za kuweza kuangalia masaa ya usiku hii area.